Nakuru.
Yetu ya pili. Iwapo ndio unafungulia runinga yako, this is Mamlaka Breakfast and my name is Nyongesa Derrick. This is your number one show. Hapa basi tunaangazia masuala tofauti tofauti ambayo yanalikumba taifa, ambayo pia yanatukumba sisi kama Wakenya, na pia vile vile tuweze kujua hasa ni vipi tutakuwa tunajiondoa katika hali nyingine ambazo zinaweza kuepukika. Hii leo basi ikiwa ni siku ya Jumatano, tutakuwa tunazungumzia kuhusu mustakabali wa taifa. Tumeweza kushuhudia hapo jana maandamano na bila shaka hayakuwa ya amani vile tuliweza kutarajia kwamba vijana watakuwa wanajitokeza kuandamana kwa njia ya amani. Tukaweza kuwapoteza vijana wengine watatu kwa maandamano ambayo yaliweza kutokea hapo jana. Na hii leo basi niko na mwanaharakati Bwana Kuria Western, na pia vile vile niko na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Bwana Kimani wa Kimani, tuweze kuzungumzia hali ilivyokuwa hapo jana na pia vile vile tuweze kujua haswa tutakuwa tunajiondoa katika hali hii vipi, na tunapotarajia kwamba rais atakuwa anapanga ama atakuwa anachagua mawaziri tena, na ni hali ambapo tunasema kwamba akiwachagua mawaziri ni mambo yapi anapaswa kuweza kuangazia. Ni kwako wewe. Iwapo basi una swali, unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao zetu za kijamii on Facebook Mamlaka Television, na pia vile vile kutumia mitandao ama mtandao wangu wa kijamii Nyongesa Derrick Official. Unaweza kunitumia ujumbe pale nami nitakuwa na usoma. Kwa sasa basi ningependa tuweze kusikiza kwa wageni wetu wa siku ya leo, na upande wa kushoto niko na Bwana Kuria Western na upande wa kulia pia niko na Bwana Kimani wa Kimani. Na ningependa kuweza kuanza na Bwana Kuria tuweze kusikia kutoka kwake pia. Habari ya asubuhi.
Mzuri sana, niko salama sana.
Uko salama?
Kwanza ningetaka kushukuru sana Mamlaka TV kwa kunialika katika mazungumzo ya leo, na pia ninauliza pia ninasalimia watazamaji wote wa
Naam. Yes. Naam. Naam. Watazamaji pia. Naam.
tukiongea mambo ya jana yale yamekuweko, tuseme kumekuwa na maandamano, tuseme karibu wiki tatu zimeisha,
Yeah. Wiki tatu zimeisha sasa.
ya Gen Z ambao wamekuwa waki express zile shida wameona katika nchi hii, mambo ya financial bill,
Yeah.
mambo ya hao vijana wenyewe kukosa kazi.
Naam.
Unajua wakati hii serikali ilipokuja kulikuwa na opportunities zingine za vijana, especially sana sana wale wa mtaa ambao sasa wengi wao ni kama wameturn kuwa goons, ambao kazi kwa vijana, wakati serikali hii iliingia iliweza kumaliza hiyo kazi, na kwa hivyo unemployment ni shida moja kubwa sana katika nchi hii, na ndio hawa Gen Z na wananchi wale wengine wanajaribu kuexpress.
Yeah. Yes. Yeah. Naam. Kuexpress. Yes, na pia Bwana Kimani wa Kimani, habari ya asubuhi.
Salama sana.
Yeah, karibu kwenye meza tena ya Mamlaka.
Nashukuru kwa kunialika pamoja na huyu mkuu.
Yeah. Yeah.
Huyu namfahamu kutoka miaka ya hapo awali walipokuwa wakipigania liberation ya nchi hii wakiwa na Mheshimiwa Koigi wa Wamwere na Mirugi Kariuki.
Awali, naam. Yeah. Yeah.
Hivyo Dr. Bwana Kuria Western amekuwa kigogo katika mambo haya ya kutetea haki.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo nimeshukuru sana kunialika hii leo tukiwa pamoja naye ili nipate kujua mengi hata kutoka kwake.
Yeah. Mkiwa pamoja naye. Naam.
Vile vile na msabahi mtazamaji wa Mamlaka TV, tujumuike pamoja leo tuone ni yapi ambayo yamejili.
Naam. Yeah.
Kumbuka wiki ilianza vyema, ilianza kwa matumaini.
Yeah.
Tulikuwa tumetembelewa naye Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, na akaweza kutaja mawili matatu ambayo tuliona kama kwamba yanaleta matumaini.
Yes, siku ya Jumatatu. Naam.
Alipofika maeneo ya Njoro tukaona ameshabikiwa vyema pamoja na Rigathi Gachagua makamu wake, na vile vile Bi Kathambi ambaye ni mbunge wa eneo hilo.
Yeah. Yeah. Naam.
Aliweza kusema ya kwamba yeye atarejesha mambo ya kazi mtaani, kwa sababu ni mojawapo inayowafanya hawa vijana hawana kazi, hawana namna, hawana chochote cha kutumia ile maarifa ambao wako nayo.
Kazi mtaani. Hawana kazi. Naam.
Kumbuka wale ambao tumeona katika maandamano, especially hapo awali, hawa wana Gen Z, hawa si watu holela holela, ni wasomi stadi ambao wamebobea katika taaluma tofauti tofauti, na ingekuwa vyema kuwatengenezea nafasi za kazi ili ile nguvu ambao wako nayo, ule moto ambao wako nao waweze kuutumia Kwa njia mwafaka, njia ambayo ni ya kukuza uchumi wetu, njia ambayo ni ya kujitafutia riziki.
Yeah. Naam. Yeah. Naam. Naam.
Lakini kwa sasa hivi yale ambayo tumeweza kuyashuhudia haswa hapa Nakuru ni mambo ya kutamausha, ni mambo ya kuleta giza. Nakumbuka hapo awali makamu wa rais alikuwa ametabiri ya kwamba anaona giza hapa nchini. Sijui kama ni utabiri wake umekuja kufikia Na kutimia, kwa sababu jana Kenya imekuwa katika giza.
Kutimia. Naam.
Nakumbuka hapo masaa ya jioni na alasiri na kufikia usiku kukakuwa na tetemeko la ardhi kuthibitisha kwamba yale ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Kenya ni mambo ambayo yanatuingiza sisi kama nchi katika laana.
La ardhi katika
Tumemkosea mpaka Jalali Mwenyezi Mungu aliyetuumba.
Na tukaweza kuona hata waandamanaji, polisi wanaweza kuingia hadi kanisani.
Wanaingia kanisani, madhabahuni, wanapiga gesi ya kutoa majonzi. Nimeona katika mitaa mingine na Nairobi wametoa gesi ambayo inashukiwa kuwa ilikuwa gesi ya sumu. Ni yapi ambayo yamejiri katika nchi yetu ya Kenya? Kumbuka neno la Mungu linasema katika Zaburi inakuwa ni 29:2 ambapo inasema, "When the righteous are in authority, people are at peace and they are happy."
They are happy.
But when the wicked are in authority, people mourn, people groan, people cry. Who are these who are in authority?
Naam.
Why are people mourning, crying?
Naam.
Yes.
Na hilo ndio swala ambalo tutakuwa tunaanza nalo katika mada yetu ya siku ya leo. Tunazungumzia mustakabali wa taifa na hasa tuweze kujua haswa. Kumbuka wanasema kwamba mahala ambapo kuna wazee hapaharibiki jambo, na hii leo basi tuko na mwanaharakati Bwana Kuria Western na pia vile vile tuko na Kimani wa Kimani. Kwa sasa basi, mtazamaji, ningependa tuweze kutizama kanda ya Nakuru College of Commerce and Hospitality. Tukirejea basi tutakuwa tunaangalia sasa kwa undani vile hali ilivyo.
Nakuru College of Commerce and Hospitality offers comprehensive education ranging from artisan levels to advanced diplomas. Our courses cover food and beverage production, catering and accommodation, pastry and baking, culinary arts, tour guiding and operation, tourism and business management, fashion and design from artisan level to higher diploma, sales and marketing, banking and finance, accountancy, business management, ICT, CPA courses, hairdressing and beauty therapy, cosmetology, electrical engineering and installation. We also provide short courses in public relations, event management and entrepreneurship, as well as language classes in Spanish, German, French, Chinese, and sign language and interpretation. Our accredited examining bodies include KNEC, ICM, KASNEB, NITA, and KISM. Accommodation is available for out-of-town students. We offer full-time, part-time, and online classes. For more information, visit us on the fourth floor of Equator House, Nakuru. Contact us at 0727 424 698 or 0721 582 532 or email info@nakurucollege.ac.ke. You can also visit our website www.nakurucollege.ac.ke. Nakuru College of Commerce and Hospitality, defining a culture of professional excellence.
Kwanza ya Amin, sorry.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye awamu yetu ya pili, na ni vyema sasa tuweze kuendana pamoja. Hiyo imekuwa ni kanda ya Nakuru College of Commerce and Hospitality. Ni taasisi ambayo inapatikana katikati ya mji huu, na ni vyema kwa masuala yote ya elimu ukaweza kufika pale ukaangazia kosi kama vile tourism, fashion and design, pastry and baking, hospitality, cosmetology, electrical engineering among other courses. Unaweza kujifunza pale. Shule hiyo inaongozwa na Madam Penina Ng'ang'a. That's all about Nakuru College of Commerce and Hospitality. They define a culture of professional excellence. Naam, kwa sasa basi ningependa tuweze kusikiza pia kwa wageni wetu, na nitakuwa naanza na Bwana Kuria.
Yes.
Hapa mahala ambapo tuko tumefika vipi? Are they really Generation Z ambao wanaandamana ama hawa ni wahalifu wamejitokeza?
Ile kitu ningetaka kusema kwanza ni kupea pole familia ambao watu yao waliweza kudhulumiwa jana na siku hizo zingine zimepita. Pia ningetaka pia kupeana Pole kwa watu wa media, kwa sababu mmoja wao pia aliweza kupigwa risasi.
Naam. Risasi. Naam.
Kama vile mwenzangu amesema, Kimani wa Kimani, siku ya jana kulitandaa hofu hapa.
Naam.
Hiyo maandamano, unajua, kutoka asubuhi tuliona dalili ya kwamba polisi hawakuwa wanataka kupea haki hawa vijana waweze kuandamana, na katiba inawaruhusu, kwa sababu wakati asubuhi tu walipoingia pale Railway Showground,
Yes. Yeah.
watu sita walishikwa.
Walishikwa na
Hata baadaye pengine baada ya kuulizwa ulizwa kwa wamefanya nini, ndio wakarudi wakawachiliwa.
wakawaachiliwa.
Lakini ile kitu ilifanyika jana ni kwamba hiyo maandamano polisi ndio waliweza kuchochea kwa sababu ya kupiga watu na tear gas.
Walichochea.
Watu hawakuwa na maneno, hata ingawa vile umeuliza kumekuwa na goons, na hii ni kitu hata polisi wanajua ya kwamba maandamano yote hapa Nakuru ikitengenezwa, uliona hata ile ilikuwa ya mawakili kuhusu Memorial Hospital.
Yeah. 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 Yes.
Goons walikuwa hapo tu wanakuja kuwazuia waingie huko kwa kupeleka petition kwa county government. Kwa hivyo si kitu ati ya kuficha. Serikali iko na watu yao wale wanatumia wa kupigana pia na waandamanaji.
Naam. Na waandamanaji pia.
Kwa hivyo hatuwezi sema jana kuna hawa vijana wengi ambao pia walikuwa wamejaribu kujiingiza kwa ile maandamano, lakini nia yao ilikuwa kuvuruga, na polisi walijua.
Kuvuruga.
Ni haki ya polisi, tuseme ni responsibility ya government kuprotect wananchi na mali zao.
Yeah. Naam.
Kwa hivyo tungetaka hata kujua, kwa sababu hii mambo tumekuwa tukisema wanasiasa wa hapa Nakuru wakati wowote kuko na maandamano wanataka pengine kuonyeshana Nakuru hakuwezi fanyika maandamano.
Yeah.
Kwa hivyo ile kitu ningetaka kusema ni ya kwamba serikali iweze kuchunguza hawa goons wanasema, kwa sababu goons hawa wanawajua, na ni kitu ya ajabu ya kwamba hakuna hata mmoja tulisikia ameshikwa.
Ameshikwa.
Maandamano yale yaliisha, wiki ile ingine ilikwisha, bado walijitokeza.
Naam.
Lakini wakati Gen Z walianza hizi maandamano, they were all peaceful.
Naam.
Lakini juu wanaona sasa ikiendelea, ikifika masaa zingine inakuwa organized, sasa endeni mjaribu kudisrupt kila kitu, ili hata pengine serikali ianze kujustify ya kwamba hawezi ruhusu watu kuharibu mali za watu.
Disrupt, yeah.
You see? Kwa hivyo hiyo ni game tunaona serikali inaweza inacheza na watu. Ningetaka kusema ya kwamba extrajudicial killings hapa Nakuru imekuwa very live tangu hizi protest zianze.
Yeah. Yeah.
Juzi tu tumefanya postmortem ya watu watatu ambao wote waliuliwa na risasi.
Naam. Na risasi.
Sasa jana umeona hawa ni wengine, hata tunataka pengine tukitoka hapa tuweze kutembea tuone wala wako mahospitali wako hali gani, juu hatujui walilala namna gani.
Wanaendelea vipi? Naam.
Kwa hivyo mimi kwanza ningetaka kudema polisi kwa vile walitumia excessive force, na pia hiyo mambo ya kuingia mpaka kwa makanisa pia tunaicondemn sana.
Yeah. Yeah. Naam.
Wale watu tuliona walipigwa risasi jana, mmoja alikuwa kwa chemist ndani, huyu madam naye alikuwa akicover the events.
Yeah. Yeah, the events, yeah.
Mama mwingine, msichana mwingine naona alikuwa anatoka Gilani supermarket. Hata huyu kijana ambaye alipigwa na mawe, nafikiria pia alikuwa akipita na polisi walikuweko hapo, hizo mawe zikitupwa.
Naam.
Kwa hivyo tuna condemn very strongly kwa sababu polisi walitumia excessive force, na tumeona hiyo mambo ni kama imekuwa impunity, kwa sababu hata Nairobi tuliona waliweza kuingia mpaka kwa hospitali ndani kuenda kuamsha watu na ajui ni pengine ni wagonjwa wako huko.
Naam. Hospitali pia.
Kwa hivyo tungetaka serikali iweze kuchukua hatua.
Kuchukua hatua. Naam, Bwana Kimani.
Naam.
Naona hata sasa kwa sababu kwa yale ambayo yanatokea katika taifa, hata furaha tunaikosa. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunazungumzia kila siku tunazungumzia kuhusu maandamano ya amani na kila ambacho tunashuhudia tunasema kwamba hatutaki kuona watu wakikufa.
Lakini tukiamka asubuhi tunasikia mtu fulani amekufa, amefyatuliwa risasi na polisi, na hakukuwa hata, unapata wengine hawakuwa hata kwenye maandamano, vile mwenzetu Kuria ametueleza.
Naam.
Hali hii, je, tuseme ya kwamba serikali hawafahamu kile ambacho wanapaswa kukifanya?
Nasikitika mno. Kwanza kwa dada yetu mwana media mashuhuri ambaye aliweza kupigwa risasi hapa Nakuru.
Naam. Naam.
Niseme hii si serikali, na nilitarajia ya kwamba baada ya kufutiliwa mbali lile baraza na mawaziri
Naam.
kungekuwa na sense ya empathy, love, patriotism kwa wale ambao wamebaki katika uongozi, lakini giza kinazidi kutanda, na niwashtumu vile vile kwa kazi chafu ambayo waliweza kuifanya hapo jana.
Naam.
Mwenzangu amesema jinsi walivyofyatulia vitoa majonzi wagonjwa hospitalini, kwenye madhehebu ya kanisa, hata kwenye vitongoji vyetu.
Wagonjwa hospitalini pia.
Maandamano haya yalipoanza yalikuwa ya amani mno.
Naam.
Sijui kama ni msemo unaosema ati tumia moto kuzima moto ambao hawakuelewa vyema, hivi kwamba wao wenyewe wakatafuta goons kama alivyosema mtangulizi wangu, ati ili waweze kupambana na waandamanaji ambao kama tulivyosema hapo awali, silaha zao za kuandamana ilikuwa ni kitambaa cheupe kilichoashiria amani, bendera ya Kenya kuonyesha uzalendo wao, na vile vile wakawa wamevalia sare nyeusi na zingine nyeupe kuonyesha giza ya shida ambazo zimewakabili wana Kenya kwa wakati huu.
Naam. Naam. Naam.
Uchumi wetu unazidi kudorora.
Naam.
Kumbuka hapo juzi tumepata fuel levy imetoka shilingi 18 hadi shilingi 25.
25. Naam.
Ni Wakenya wepi watapata raha kwa kuumizwa zaidi? Na sijui kwa nini petroli ama mafuta ambayo tunaitumia hapa nchini ikiwa ni moja ya vifaa muhimu kwa ukuzaji wa bidhaa ama kwa production yote katika viwanda, kila wakati ndio inalengwa sana kwa mambo ya kodi.
Naam. Naam.
Utafikiria ni haramu kuwa na mafuta ya petroli hapa nchini Kenya, na bei ya import iliweza kuteremka, lakini wao wanaenda kuongeza ushuru ndiposa Mkenya azidi kuumia, na kisha wanatarajia huu Mkenya wakutane naye mtaani akiwa na tabasamu usoni.
Naam. Yeah.
Ndio hao wana Gen Z, ndio hao Wakenya wengine wamepata kuwaunga mkono katika maandamano yao. Licha ya kuwa wanasiasa wameingilia hayo maandamano kuyachafua ili wawapatie wana Gen Z jina baya, kwa sababu lengo lao wana Gen Z lilikuwa moja, kusitisha mswada ambao ulikuwa ni wa fedha ambao ulikuwa na dhalimu kwa Wakenya. Na sio hiyo peke yake, kwa sababu nimeanza kusikia wengine wakisema kumbe mlikuwa na mpango badala baada ya mswada kusitishwa, sasa mnataka kugeuza serikali. Ni akina nani hawa wanageuza semaji wa serikali, Bwana Mwaura akisema ya kwamba maandamano haya yanagharamiwa na serikali ya Russia. Punde baadaye tukapata wengine ambao ni waandishi katika mitandao yetu ya kijamii, wale akina Gordon Opio nitawataja.
Mtandao, wachapishaji wa habari
Kuna jamaa anaitwa Mutai, kuna jamaa anaitwa Victor. Wanaanza kuandika kwenye mitandao ya kwamba mabwenyenye ama wale walio na mali kutoka Mlima Kenya ndio wanao fadhili maandamano haya. Kisha baadaye tunaambiwa ni aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, kisha ni Gachagua, kisha jana rais mwenyewe hapo Jumatatu aliweza kusema haya maandamano yanafadhiliwa na taasisi moja kutoka Marekani inayojulikana kama Ford Foundation. Na punde wale wa Amerika wa Ford Foundation wakaweza kumjibu ya kwamba sisi tulikusaidia wakati wa climate issues, lakini haya maandamano sisi hatuhusiki kamwe.
wakamjibu. Yeah.
Na ukikumbuka hapo awali wakati rais alikuwa akiyazungumzia maandamano haya kwa mara ya kwanza, makamu wake aliweza kusema ile taasisi ya ujasusi imeregea katika kazi yake.
Naam.
Hivyo ndivyo ninavyoona mambo yako, hawafanyi kazi kwa sababu tutarejea, tumeona walishika mmoja ambao wanadai ndiye aliwaua watu pale katika Kware, lakini watu wafanye kazi kulingana na idara yao, wale wa idara ya ujasusi.
Naam. Hawafanyi kazi. Naam.
Sasa kusema kweli, nilisikitika sana kuona polisi wanatembea na gari ambalo lilikuwa linatembea kwa kasi mno, wakiwafiatulia risasi wale ambao wanatembea kwenye verada, hata hawaandamani.
Naam. Wanatembea tu kando ya barabara.
Kama alivyosema, mmoja alikuwa ananunua dawa kwenye duka la dawa, mwingine ndio huyo alikuwa ametoka kwenye duka la jirani.
Naam.
Ni yapi haya ambayo tunayashuhudia? Wako wapi wale wazalendo? Wako wapi wale ambao wanapenda Kenya na Wakenya?
Naam.
Je, mkitumaliza nchi inaendelea wapi? Inaelekea wapi?
Na
Twachinjwa kama mbuzi, kama kuku.
hilo ndo swala tunazungumzia, kwa sababu kwenye mitandao na kila mtu anaongea. You can't kill us and lead us at the same time. Hiyo haiwezi kufanyika hata kamwe.
That is it.
Na hilo ndio swala ambalo ningependa kumuuliza mwanaharakati.
Yes.
Do they really have to die? Ni watu wangapi watakufa ndipo serikali waweze kuona kwamba yenyewe sasa hapa ni lazima tuweze kufanya kazi, tuweze kumsikiza mwananchi?
Nafikiria hiyo ni jambo ya aibu ya kuwa ati wenye wanatakiwa kulinda wananchi kwa maisha yao na pia mali
Naam. Naam.
ndio pia wanaua Wakenya, wale ambao wanasema wanawaongoza, wale wanasema ya kwamba wanawalinda.
Wale ambao ni walipa kodi. Yeah. Naam.
Na mtukufu rais, tuseme muite mtukufu kama vile tulikuwa tunaita
Amekuwa kama Moi tu,
Moi, kwa sababu hii regime mimi ninaona tunarudi pale tu pale tulikuwa wakati wa KANU.
Yeah. Ya serikali ya KANU. Naam.
siku za giza.
Hata hizo goons unasikia ni kama ile youth wing ambao tulikuwa nao, isipokuwa sasa sijui tuwaite UDA ama tuwaite nini, hao ambao wanahusika na hizi ghasia.
Naam.
Wakati Ruto alipochukua serikali hii, tulikuwa na sisi kama civil society tulikuwa tunakuwa na imani ya kwamba mambo yatabadilika, kwa sababu alifanya mambo ya kubadilisha wakuu wa serikali katika ofisi ya DCIA Nairobi, na akatuahidi ya kwamba Wakenya hawatarudi kuuliwa.
Naam. Yatabadilika na kuuliwa tena. Naam.
Hakutakuwa na extrajudicial killings, hakutakuwa na kidnapping, hakutakuwa na enforced disappearance. Na katika mimi ni mmoja wale wana document, wana monitor na kudocument hizo cases za extrajudicial killings na disappearance, lakini ninaweza sema bila uoga ya kwamba
Yeah. Naam.
hii uongozi imeua watu wengi kushinda hata hii uongozi iliyopita kwa hiyo muda mfupi,
Muda wa miaka 2.
kwa sababu tukifanya hesabu tuone wakati kulikuwa pia na maandamano hapa Nakuru ya cost of living, vijana wengi waliwachwa na majeraha na wengine wakauliwa.
Naam. Yeah. Wakauliwa.
Tuliweza nafanya kazi pia na IMLU, tuliweza kufanya postmortem ambao uliona hata rais akisema ati mili inarogotwa kwa barabara, ati tunarogota mili kwa barabara,
Yeah. Kwa barabara.
Ile ambao haikuwa nini. Na nakwambia hiyo pengine matamshi yake ya kusema pia polisi wamefanya vizuri, baada tu watu wakiuliwa katika maandamano unasikia anapongeza polisi.
Anapongeza.
Hiyo impunity nafikiria ndio imefanya hawa sasa kuwe na shida.
Hapo ndo kuna shida.
Kwa hivyo ile kitu ningemwambia kama na promise ya kwamba no more extrajudicial killings, no more kidnapping, no more enforcement, wacha tuone in action, lakini isiwe ni kusema tu halafu baadaye polisi wake wanarudi wanaua watu.
Polisi wanarudi wanaua watu.
Ni kitu ya kuhuzunisha sana.
Naam. Na Bwana Kimani, umezungumzia kuhusu wale ambao ni wafadhili wa maandamano, na bila shaka ukaweza kuzungumzia Ford Foundation.
Naam. Naam.
Kulingana na rais anasema kwamba wamekuwa wakifadhili maandamano, na nikawa nasema ya kwamba siku hii ya leo nikimaliza kipindi hiki nitakuwa naelekea barabarani kuweza kuandamana kushinikiza serikali kufanya uchunguzi ni nani aliyefyatuliwa mwanahabari mwenzangu risasi
Naam. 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 Risasi tatu kwenye paja, mwanadada.
mwanadada kwanza, na amevalia sare ya kuonyeshana kabisa yeye ni mwanahabari. Hilo swala ambalo najiuliza mimi ninapotokea kwenda barabarani kuandamana, ninafadhiliwa na mtu ama ninaenda kulilia haki?
Kila aliye barabarani isipokuwa wale ambao wanafadhiliwa na serikali yenyewe, kwa sababu nina hakika wale ambao tumewaona kwa siku ambazo baada ya ile Jumanne ya kwanza ya maandamano, wale ambao wameweza kuingilia hayo maandamano ni watu ambao wanafadhiliwa na baadhi ya watu ambao wamo kwenye serikali.
Naam. Naam. Yeah. Wako serikalini.
Ndio hatuwezi tangaza waziwazi ni huyu, lakini ni jambo ambalo tumeliona kwa muda mrefu.
Na kwa kirefu, tetesi bado zipo ya kwamba ni wao ambao wanafadhili. Na sijui wanasema nchi haina pesa, sijui hizi zinatoka wapi?
Zinatoka wapi?
Kwa sababu kama una wafadhili wa kora utawalipa jioni, utawanunulia silaha, nimeona wakitembea na miti ya jembe wengine. Utagharamia usafiri wao, kwa sababu wengine naona wanatembea na malori. Hizi fedha zinatoka wapi?
Zinatoka wapi?
Sizitumiwe kuangalia yale maswala ambao hawa vijana wa Gen Z wameyataja, kudorora kwa uchumi wetu. Tumepoteza njia, mwelekeo, ama tunaelekea wapi?
Naam.
Na ningetaka kuwaliwaza wale ambao wamo katika serikali.
Naam.
Huenda leo mnaona bora kutumia nguvu zaidi, nguvu za polisi kuhujumu ambao wale mnawaona kama wako katika upinzani.
Naam.
Hamfahamu kesho ama baada ya uchaguzi kama nyinyi mtakuwa katika upinzani na mtahitaji maandamano ili kuishinikiza serikali itakayokuwa ikitawala wakati wenu, na mtataka kulindwa jinsi ilivyo katika katiba yetu ya Kenya. Sijui ni yapi, sijui mfanyeje, lakini ni vibaya mno muone nyinyi ni bora kwa sababu mko kwenye viketi.
Naam. Naam.
Baada ya uchaguzi huenda nyinyi mtajipata kwenye upinzani. Huenda mtahitaji hawa wanajenzi, huenda mtahitajika nyinyi wenyewe kuandamana katika mitaa yetu.
Naam.
Sijui mtataka hawa polisi watakaokuwa serikalini watumie nguvu dhidi yenu ama itakuwa namna gani?
Naam. Na ni swala ambalo pia ninaporejelea kuhusu wale ambao wanawafadhili waandamanaji, natumai ya kwamba hata tunapozungumzia swala hili unapata kwamba katika kaunti hizi zote 23 hawa vijana ambao wamejitokeza wote, nafikiri ama ninatumai hata yule ambaye ni mfadhili hawezi kufadhili hawa waandamanaji wote katika taifa hili la Kenya. Ni vyema serikali iwapo basi wanajua kama kuna wale ambao wanafadhili, watuambie ni akina nani na walifadhili akina nani.
Ni kweli. Na washikwe na wachukuliwe hatua za kisheria.
Naam.
Si vyema serikali tu kusema na bila kuchukua hatua.
Yeah.
Ile tutaichukua kama kuropoka basi, kwa sababu ni kusema bila kufanya kuchukua hatua, si vyema.
Kuropokwa. Naam.
Na hiyo pengine nikiongezea, ni kitu imeonekana ya kwamba hiyo ni kujaribu kuhepa, kwa sababu tunakumbuka wakati hiyo maandamano ya hapo mbeleni nilikuwa nasema ya Azimio, tulikuwa tunaambiwa ni Uhuru, tunaambiwa ni Raila.
Sio vyema. Naam. Yes. Yeah.
Sasa hawa hawako.
Hawako.
Sasa ni nani wanadhamini hawa watu? Kwa sababu serikali imekuwa ikichukua kama scapegoat kusema ni opposition ndio inafanya nini?
Yes.
Hawa vijana wamesema hawa hawana viongozi na hawana kabila.
Hawana kabila.
Hata waliambia Raila mwenyewe akae kando.
Kabisa.
Naam.
Kwa hivyo sasa serikali tuambie ni nini inaendelea.
Inaendelea.
Na kama vile mwenzangu alikuwa amesema hapo, hawa goons niliwaona Nairobi.
Yeah.
Walikuwa mpaka na reflecting jacket na miti ya majembe, ati ni wanalinda biashara zao.
Yeah. Wanalinda biashara.
Mimi swali yangu ni kwamba serikali imeshindwa na kazi ya kulinda wananchi. Ikiwa imechukua askari wetu imepeleka Haiti, sisi tulindwe na hawa wanajiita ati businessman.
Yeah.
Ni kitu ya aibu sana.
Naam. Na ni kweli kama unavyosema serikali imeshindwa na kazi, ama wale maafisa wa polisi wameshindwa na kazi.
Yeah.
Hapo naona ni kweli, kwa sababu hata hapo awali tumeona wanajeshi wetu wakitolewa kwenye barracks zao waje kupambana na Wakenya ambao wanaandamana kwa amani.
Yeah.
Na nashukuru sana wanajeshi wetu kwa sababu hata walipotokea kwenye mitaa walisema hii kazi si yao.
Yeah. Sio ya.
Wao ni kutazama tu, wao ni watazamaji tu.
Wanatazama.
Hawana haja na kumhujumu Mkenya yeyote ambaye anafanya kwa ajili ya sheria, anafuata sheria anapofanya maandamano yake.
Anaandamana kwa njia ya amani. Naam. Na tunapozungumzia swala hilo, ninaelezwa kwamba kuna kanda ambayo tumeshaifikishiwa hapa.
Hivyo. Naam.
Tunaona leo basi tunapata kwamba wanahabari tutakuwa tunaandamana kulilia haki ya mwenzetu ambaye ameweza kufyatuliwa risasi hapo jana.
Naam.
Na ni habari ambazo ni za kusikitisha kwa sababu kuna mwanahabari pia ambaye ameweza kukamatwa. Amekamatwa sasa hivi tunavyozungumza.
Hao wana mambo gani?
Ni habari ambazo nitakuwa nitazifuatilia, nitakuwa naeleza, lakini pia tuweze kutazama vile hali ilivyo, tuweze kujua haswa wanahabari wanavyoandamana kuanzia jijini pale hapa jijini Nairobi, eneo la Railways, wakielekea kule Central Police Station. Tuweze kutazama tuone hali iko vipi. Na mtazamaji, naelezwa kwamba kuna tatizo kidogo la Kimawasiliano pale kidogo kanda hiyo inafika, lakini inacheza kwa njia ya mkato. Ikiwa sawa, basi tutakuwa tunachezewa na tuweze kujua haswa kunaendelea vipi. Lakini swala ambalo nimeweza kulizungumzia, kuna habari ambayo nimeipata sasa hivi na ningependa niweze kuelekezwa na mwelekezi wetu tuweze kuifahamu kuhusu mwanahabari ambaye ameweza kukamatwa na hatujui ni akina nani wameweza kumkamata. Hivi sasa huu uongozi ambao tunaona kwamba mwandamanaji atakuwa anakamatwa na hatujui kama iwapo atakuwa anarejeshwa ama tutapata mwili tu baadaye. Hilo swala la kuwakamata wale ambao ni waandamanaji katika taifa hili letu la Kenya, je, na serikali tuhakikishia kwamba katika serikali hii ama katika uongozi huu hakutakuwepo na mauaji ya kiholela ama wala watu kukamatwa tu pasi na sababu yoyote. Hilo swala hebu tulizungumzie.
Ni la kusikitisha kwa sababu rais mwenyewe Daktari Samoei Ruto aliweza kutuhakikishia wakati wa kampeni zake ya kwamba serikali yake haitawahujumu wa Kenya, hakutakuwa na yale maafa bila kujaribiwa na kufanyiwa kesi.
Naam. Yes. Naam. Yeah.
Lakini yale ambayo tunayaona siku ya leo, tumerudi katika nyakati za giza za enzi ya KANU, na si vyema kwa sababu kukamatwa na kuhujumiwa kwa wanahabari ambao wanazichukua zile taarifa zinazoandamana na mambo ya maandamano yanayoendelea si vyema.
Yes. Yeah. Naam. Yes. Naam. Yeah.
Ni njia tu ya kuwakandamiza na kuwafanya wasiwe na ule uhuru wao wa kufanya kazi.
Fanya kazi.
Na si vyema kwa sababu jambo hili linafanyika wakati ambapo baraza la mawaziri liko nyumbani ama waliweza kufutwa kazi wale. Sasa sijui lawama tutamfikishia nani?
Naam.
Naam.
Naam, naona kuna kanda ishafika sasa, iko salama. Ningependa tuweze kutizama, tuweze kuona jinsi wanahabari wamejipanga pale kuweza kuhakikisha kwamba wanaandamana kuweza kulilia haki ya mwenzetu ambaye ni mwanahabari katika kaunti ya Nakuru, na bila shaka ningependa tuweze kuchezewa kanda hiyo. Na vile unavyoona ni pale katika jiji kuu la Nakuru, pale eneo la Railways. Bila shaka hawa ni wanahabari wameweza kujitokeza, ni katika tu kujipanga tu kuweza kuona ni vipi watakuwa wanaendesha shughuli hiyo, waweze kuandamana kwa njia ya amani. Na bila shaka unavyotazama Bwana Kuria, shughuli hii unapata kwamba wakati waandamanaji wanapojitokeza kwenda kuandamana, kando na hawa wanahabari, tunatarajia kwamba iwe ni ya amani vile tunavyoshuhudia sasa hivi, lakini tofauti ni kwamba inafika mahala ambapo tunaona wale ambao wanaingilia kati kuweza kuharibu maandamano haya, na ni vyema pia tuweze kulaani vitendo hivyo, na bila shaka unapata kanda hiyo imeweza kukatika pale, lakini tutakuwa tunarejelea pia tuweze kujua hasa kuko vipi.
Yes.
Na yule mwanahabari ambaye nimekuwa nikimzungumzia ambaye ameweza kuteka nyara, inaelezwa kwamba anaitwa Macharia Gaitho, ameweza kukamatwa sasa hivi tunavyozungumza.
Macharia Gaitho.
Tunaelezwa kwamba ni Nairobi, tunaelezwa kwamba veteran journalist Macharia Gaitho has been abducted by unknown individuals at Karen Police Station.
Nairobi ama huyu wa hapa? Nairobi.
Gaitho was with his son when he noticed a vehicle trailing him and drove into the police station. Bila shaka ni karibu na police station, kituo cha polisi.
Ile kitu ningetaka kusema, hata jana tuliona Nairobi, niliona iko kanda, niliona polisi walijaribu kushika mwanaharakati, hata ingawa aliresist na pia wenzake wakukuwa wepesi katika ile kwenda kumrescue.
Huyu tena ni mwanahabari. Naam. Yeah. Yeah. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hii mambo ya wanahabari kuanza kushikashikwa, hii nafikiria ni njia moja ya kuweza kunyamazisha wanahabari kutoa zile habari ambazo zinaendelea.
Yeah. Wanahabari pia zinahusu serikali sana kwa undani.
Yes, kwa hivyo ile kitu tungeuliza serikali hiyo, hata kupiga, ndio ninasema hata kupiga huyu mwanahabari wa Kameme hapa Nakuru ilikuwa kimakusudi tu.
Naam. Yeah.
Mimi naona ni makusudi tu, kwa sababu tuliona vizuri kabisa. Nataka wafanye uchunguzi.
Naam.
Hiyo gari ambayo ilikuwa nakimbia hapa Kenyatta Avenue, tunajua ni ya station gani, tuliiona.
Naam. Naam. Yeah. Naam.
Na hiyo risasi ambayo ilipiga huyu mwanahabari na wengine katika avenue, alikuwa akipiga hizo risasi akiwa ndani ya gari.
Naam. Naam. Ya gari.
Na tungetaka kujua ya kwamba hii njia haitaweza kusimamisha watu kuongea ama kusema ukweli, kwa sababu hii nafikiria wanajaribu kunyamazisha freedom expression.
Naam. Naam.
Ndio wanataka sasa kupambana naye.
Naam. Naam, Bwana Kimani, kwa sababu ya muda naona tumesalia na dakika 10 na ni vyema pia tuweze kuangalia suluhu kila ambacho tunatarajia.
Naam. Naam. Kwanza kabisa kabla hatujaangalia suluhu, Huenda vile vile kukawa katika kikosi chetu cha polisi kuna wale ambao wana sabotage wengine.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo kuna wakora ndani ya polisi ambao huenda wanataka kuichafua picha ya polisi wetu, na hivyo ni bora, ni vyema idara ambazo ni za ujasusi zifanye utafiti na ziweze kuelewa, je, kuna majangili kati ya hawa polisi ambao wanabeba bunduki kinyume cha sheria na wanaenda wakiwafiatulia risasi kiholela wa Kenya.
Wakora. Yeah. Naam. Naam. Naam.
Huo ni uwezekano tu, na ni vyema kama mimi Mkenya wa kawaida ninafikiria hivyo, vitengo vya ujasusi vingekuwa vimefanya utafiti na viweze kueleza Wakenya iwapo kuna sabotage ndani ya serikali na ndani ya kikosi cha polisi.
Naam. Watueleze.
Umeuliza mambo ya suluhu, na hapo awali tumeweza kuona na nimezizungumzia nguvu ambazo ziko na hawa wanajenzi ni nguvu ambazo ni nzuri, lakini zinataka utaratibu, zinataka mwelekeo, na diposa wale wakongwe akina Western na hapa Raila Amolo Odinga, tumemwona Jeremiah Kioni, tumemwona Bi Martha Karua, tumeona viongozi wakija pamoja vile vile Kalonzo Musyoka, na wakisema ni vyema tuweke IEBC tayari ili wakati iwapo nguvu hizi za vijana zitatuelekeza katika uchaguzi wa ghafla, basi ile kikosi cha IEBC kiwe kimewekwa tayari.
Naam. Yeah. Mwelekeo. Naam. Naam. Yeah. Naam.
Lakini niliweza kuona wanajenzi wanamwambia Raila Amolo Odinga akae kando, na nakubaliana nao kwa njia moja.
Yeah. Yeah.
Si vyema vile vile wale ambao wamekuwepo katika harakati hii wawe kila wakati ndio wako pale mbele.
Yeah. Mstari wa mbele.
Kumbuka nilisikia hata rais akipendekeza kwamba kuwe na idadi fulani ya watu 150 ambao wataketi chini wapate kuwa na mazungumzo. Ni vyema kuzungumza, hata vile tulivyozungumza katika X Space na kwingine, tuendelee na mazungumzo na tuache mambo ya kugandamiza wale ambao wanaandamana.
Naam.
Wako na haki yao ya kuandamana, jinsi ulivyo na haki yako kuwa kiongozi.
Naam.
Naam.
Naam, Bwana Kuria, kwa sababu tunazungumzia suluhu ambazo lazima tuweze kuziangazia ili tuweze kuona kwamba taifa linarejelea katika hali ambayo tulikuwa tunajivunia, hali ya demokrasia. Tunaishi, tunafanya biashara, unaweza kusafiri pasi na uoga wowote. Hapa mahala tumefika, tunajiondoa vipi?
Mimi ninafikiria hiyo ni maoni yangu. Kulingana na vile demonstrations zimefanyika na vile huyu amevunja katika hiyo tuseme mawaziri, naona kama haijatosha.
Naam. Yeah. Mawaziri, naam. Haijatosha.
Wakenya bado wananungunika, na ile kitu inafanya wanungunike ni bad leadership. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu ninaonelea ile kitu muhimu president angefanya ni aharakishe waunde hii IEBC.
Yeah.
Baada ya hiyo avunje bunge, wananchi warudi wakachague
Twende uchaguzi.
Viongozi.
viongozi wengine, kwa sababu hawa unaona hiyo mambo yote imeletwa na viongozi.
Naam. Naam.
Hii financial bill, kama wangesikiza wananchi, kulikuwa na public participation ambao hata sijui mikutano dialogue zingine zinaitishwa ni za nini.
Naam.
Watu walijitokeza mara kadhaa. 2023 walijitokeza, akatumia kifua akapitisha ile bill.
Naam.
Hii ya 2024 tena anatumia kifua, na watu wote wasomi, watu wa business community, civil society,
Naam. Business community. Yeah. Yeah.
watu wale wengine walijitokeza na wakasema vile wanaona hii bill itafinya mwananchi.
Naam.
Lakini hawa wabunge walirudi wakafanya nini?
Wakapitisha.
Tukasikia walipewa milioni mbili mbili ili waweze kupitisha. Kwa sababu hiyo ndio sababu yangu ya kwanza kusema ile kitu ninaona ni avunje mbunge, Kenyans warudi kwa uchaguzi, walete viongozi wengine.
Naam. Naam, Bwana Kimani anapozungumzia kuhusu IEBC kuweza kufanyiwa marekebisho na kuvunjilia mbali kwa bunge, wananchi waweze kuchagua viongozi tena, unafikiri tuna imani na uongozi huu hata ikifika ni upande wa IEBC tutawachagua viongozi ambao sisi wenyewe tumewapigia kura, ama tena kutakuwa na ukarabati pale?
Naam. Kama uliweza kuona jinsi ambavyo Wakenya walivyo shangilia wakati rais alipolivuja baraza lake la mawaziri, na kubaliana na Bwana Western hapa ya kwamba wangelifurahi hata zaidi kama angelivuja lile bunge na tuweze kuingia katika uchaguzi mwingine.
Yeah. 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 Naam.
Umeuliza iwapo tuna imani na hiyo IEBC itakayoundwa.
Tuna imani.
Ni vyema tushinikize kuundwa kwa IEBC kama walivyofanya watangulizi wetu akina IPPG, Jumuiya ya makanisa. Hawa wana Gen Z wapewe kipaumbele katika kuiunda ile IEBC. Kwa sababu nimeona ni si watu kiholela, ni wasomi. Wale wana taaluma tofauti tofauti, hivi kwamba IEBC itakavyokuwa ikijumuisha wao vile vile watakuwa kijumuisha. Watakapokuwa wakitangaza hawa wana Gen Z watakuwa wakitangaza. Na hakika watakapokuwa wakiapisha wana Gen Z wataapisha vile vile.
Wataapisha.
Kwa hivyo imani tutaipata iwapo wakati IEBC inapotengenezwa, viwango tofauti tofauti, makundi tofauti tofauti yatashiriki pale katika utengenezaji wa hiyo kamati ya IEBC. Na ni vyema ipigwe msasa, kusiwe na yeyote ambaye ataingizwa kwenye hiyo IEBC ambaye historia yake ni duni, historia yake ni ya ukora, historia yake haiandamani na sheria katika mustakabali wa chapter 6.
Chapter 6 of the Constitution. Yeah.
Naam. Naam.
Naam, Bwana Kuria, wazo lako la mwisho tukimalizia, naelezwa kwamba muda kidogo umekwisha kabisa pande yetu. Wazo lako la mwisho tukimalizia.
Yangu ningewauliza serikali ya kwamba iweze kuchunguza wale watu wote wamepigwa wana majeraha ya risasi. Wale watu wameuliwa tangu hii protest zianze. Tungetaka kuona haki kwa familia ambao wameathiriwa na hii maandamano.
Familia zao.
Na tungetaka pia, ningeuliza pia IPOA, sitaki kusema imekuwa state captured. Tungetaka kuona pia hao wakifanya kazi.
Wakifanya kazi.
Kesi za hapa Nakuru zimekuwa nyingi sana, zile zinahusu polisi. Tulikuwa na zile juzi ile hii bar ilikuwa inaitwa nini na hapa last year. Pale polisi alienda kukunywa pale halafu akarudi
Akarusha akapiga risasi.
Mwenye biashara, akapiga wasichana wengine hapo, wawili wakakufa. Na wengine wawili bado wanaungua na marisasi. Kwa hivyo tungetaka kuona haki kwa mauaji ambao yamekuwa ya kiholela hapa Nakuru limeweza kuwa solved.
Na pia Bwana Kimani, pia wazo lako la mwisho tunapoondoka.
Ningesema Rais, umefanya vizuri, umelivunja baraza lako la mawaziri. Hata ulikuwa umechelewa. Kumbuka watangulizi wako wakati Kibaki aliposhindwa na referendum 2005 aliunda serikali mpya. Wakati Uhuru alishindwa na BBI alikubali kushindwa. Sijui kwa nini wewe wakati finance bill ilipokushinda ulilazimisha. Ni vyema umeweza kuvuja baraza la mawaziri, vuja bunge vile vile, wacha twende nyumbani kwa sababu Wakenya hawana imani na uongozi wako na viongozi ambao mko katika uongozi.
Naam. Na bila shaka mtazamaji, kufikia hapo basi mimi sina budi kuweza kukuaga, lakini hakika ni vyema tunapozungumzia swala kuhusu uongozi kuweza kuwa na uwazi na uwajibikaji. Hilo ni swala ambalo lazima likaweze kuangaziwa pale. Wakenya wanasema ya kwamba huwezi kumuua mtu na bado utarajie kuweza kumuongoza. Swali ni je, ukimuua mtu utamuongoza nani? Bali hilo ni wazo ambalo tunalielekeza kwa viongozi wetu. Polisi, msitumie nguvu kupita kiasi. Hivi sasa basi tunaelekea, ama mimi nitakuwa naungana na wanahabari wenzangu katika mji huu wa Nakuru kuweza kuandamana, kuweza kulilia haki kwa mwenzetu ambaye aliweza kufyatuliwa risasi na polisi ili